Karibisheni yeye na makofi na vikelekele. Wapi vikelekele?
Asante. Asante, asante sana. Asante Farouk. Bwana Yesu asifiwe. Mwaseo. Mnasikianga Kichuka kweli? Nimekushaga Kichuka? Kwetu ni kule Tharaka Nithi. Kule kwa Kithure Kindiki. Na mnajua hakuna mtu ya Tharaka na mtu ya Ukambani. Sisi wote ni kitu. Faruku anajua hivyo. Hakuna Tharaka na hakuna nini? Hakuna Ukambani. Mimi naitwa Pato. Pale mbungeni na kuanga vice chairman wa kamati ya afya ya health. Mimi niko second term, naomba kiti yangu mara ya tatu. Nilichaguliwa bunge nikiwa kijana mdogo. So bado sasa natafuta mara ya tatu. Nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya huyu Mutuse. Huyu Mutuse ni rafiki yangu na bibi yake ni rafiki ya bibi yangu. Si ni kweli mama? So ndio maana nimekuja hapa. Hii Mutuse, hiyo mambo ilikuwa inaambiwa na Faruku ananga kabisa. Mama, nataka kukuambia hiyo mambo Faruku amesema ya mipango ya kando, huyu Mutuse ananga kabisa. Kwa sababu mara nyingi tunakuanga na yeye. Mara nyingi tunakuanga na yeye, na hii mtu ni mtu mungwana. Unajua tunaweza hata huyu mtu kwa shinda kubwa sana. Wakati Mutuse alikuja bunge, na nyinyi watu mlifanya vizuri. Tunakaanga karibu na yeye bunge. Na Mutuse kila wakati lazima umuone na kitabu na karatasi akiandika. So siku moja tuko bunge, mimi naangalia noti zake hivi, nikaona ameandika hapo juu Gachagua. Nikaona ameandika Gachagua. Hai, nikamuuliza Mutuse, hii umeandika ni nini? Akaniambia hapana, kuna shinda hapa. Hapa kuna nini? Kuna shinda. Nikamuuliza shida ni nini Mutuse? Mutuse akaniambia haiwezekani ati muko kwa serikali na kila siku mnatuambia mlima, kila siku mnatuambia mlima. Akatuambia mimi watu wa Ukambani tutasaidika saa ngapi kama mnafikiria mlima peke yake? Nikamuuliza kwani unanisomea? Si mimi. Unajua Mutuse naye anakuwa very personal. Nikamwambia kwani unanisomea? Si mimi nilisema mlima. Akaniambia hiyo mti ya mlima naanza vita yake. So nasikianga watu wengi wakisema oh, Mutuse alitumwa. Mutuse alianzana na huyo mtu siku ya kwanza. Akaniambia hakuna mlima mnasema hapa. Na mimi nikaona pia ilikuwa ujinga. Hauwezi simama kila siku oh shares, oh mlima. Saizi nasikia huyo mtu anarandaranda hapa Ukambani sana. Lakini wakati alikuwa naibu ya rais, alikuwa anasimama hapa anasema nyinyi Wakamba mlikosea hesabu. Si ndiye alikuwa anawaambia kuri yenu ni kidogo. Si ndiye alikuwa anakuja hapa Ukambani anasema nyinyi Kalonzo, wewe hujui hesabu. Lakini saizi ana shida wapi? Ile mtu ni kumbavu ya mtu. Akwende kabisa. Unajua hii Kenya ni Kenya moja. Hakuna ati Kenya ya mlima. Wewe leo mama ukinunua chumvi, ununue sukari, ununue mafuta, unalipa ushuru. Na ushuru haifai kugawa kulingana na vile kura ilipigwa. Kuna tofauti ya kupiga kura na tofauti ya government. Serikali ni ya kila mtu. Hauwezi atikaa hivyo useme ati share inagawa kulingana na vile watu walipiga kura. Na tena ile mtu ni mjinga. Kwa sababu kwa siasa unaendanga kutafuta wale hawakukupigia kura. Na ndio maana tumesema Raudi na William Ruto amesema Raudi anatembea na Wakamba, mkipiga kona anapiga kona. Mkipiga hivi tunapiga na nyinyi. Mkipiga hivi tunapiga na nyinyi. Lazima tuhakikishe hii Eastern Region zote tumeingia kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na watu wetu niwaambie, hakuna disadvantage kubwa kama kukua nje ya serikali. Unadhaningi kuna kitu unafanya kwa sababu unashangilia, lakini ukienda mahali ingine mambo inatendeka. Na wewe uko huko tu ukipigishwa one term, yule mtu anakupigisha sijui one term. Yule mtu kulingana na katiba ya Kenya hata simama kiti tena mpaka miaka 10 ishe. Si umeona Sonko amekuwa nje miaka 10, Waititu miaka 10. Once you are impeached, you can't vie for any office. Mnajua hivyo? Once you are impeached, you can't vie for any. Sasa unamfuata mwende wapi? Mnamfuata awapeleke wapi? Ile kitu anatafuta ni moja. Saizi juzi nilikuwa State House nikaambiwa na hata simu ya president haiweki moto because anapiga kila dakika.
Huu niongereshwe, huu niongereshwe, huu nipangwe, hesabu imeharibika. Siku hizi anaenda harambee kwa kanisa, ikikaribia masaa ya kutoa, anaambia vijana wako arushe, na inarushangwa ikifika masaa ya kutoa. Ikikaribia kutoa hivyo tear gas ina. Unajua nilikuwa nashindwa hii kanisa yenye anasema alipigwa tear gas, na nilikuwa naona amekaa chini. Si angesema tulikuwa na milioni 1 ya kuchanga hiyo kanisa na tumeacha. Anange ya kutoa. So ikikaribia tu akikuja harambee kama hiyo, one masaa ya kutoa iko karibu, vurugu. Oh, polisi wametumwa, wanataka kutuua. Anatokea kwa kichaka, na mahali hata alikuwa anatokea niliona hata ukuta already ilikuwa imekatwa. Kwani alikuwa anajua mahali atatokea. Ile mtu ni mkora. Sasa watu wetu nataka kuwaomba tafadhali. Huyu William Ruto. Ruto ni mtu ako na mpango ya hii serikali. Nataka niwaulize. Hiyo mtu amekuja pia ni rafiki yetu, si mnajua huyo Mkamba huyo? Caleb. Karibu sana Mheshimiwa Caleb kutoka pale Machakos Town. Karibu sana Caleb. Niwaulize, na nataka hii tuulize nini? Nataka tuongee, sitaki ni mimi nawaongelesha, nataka tuongee. Last election, uchaguzi iliyopita, William Samoei Ruto alikuwa nje. Ukweli uongo? Rais Uhuru Kenyatta akashikana na baba, akashikana na kila mtu, na William Ruto akawashinda akiwa nje.